Nimwombe Alhaji Saidi Mabie, kutokana na pirika ulizokuwa nazo, utoe salamu katika uzinduzi wetu huu wa mashindano ya kusoma Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Uzinduzi wa mashindano ya kitaifa ya kusoma Qur'ani kwa watu wenye ulemavu. Tafadhali nikuombe uweze kutoa tamko la salamu ama uweze kusalimia na ujumbe wowote uliokuwa nao uweze kuutoa hapa katika hadhira hii, kisha baada ya hapo tukupe ruksa uweze kuendelea na vikao ulivyokuwa navyo. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala shafi'il umma Nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ama baada ya utangulizi huo na kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rahma kipenzi chetu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na leo hii kukutana katika shughuli hii ambayo mama yetu Mama Riziki Lulida amefanya jambo kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata al-insan inqata amaluhu, mwanadamu anapoondoka duniani, anapofariki, basi shughuli zake zote au amali zake zote husimama, ila min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Akasema jambo la kwanza ni sadaqatu jaria, sadaka inayoendelea. Mfano, mtu amejenga msikiti, amejenga madrasa, watoto wanasoma pale, basi zile thawabu zinazotokana na shughuli ile basi zinamwendea kiumbe huyo. Lakini la pili ambalo limezungumzwa, au ilmu yantafiu bihi, au elimu ambayo inaonufaisha watu. Mtu alikuwa hajui kushona, basi ukamfundisha akajua kushona, basi anapokuwa anafanya shughuli ile anachuma riziki yake ya halali, basi wewe uliyemfundisha vile vile na wewe unapata thawabu zako. Lakini mwisho akasema au waladi swalihu yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anawaombea wazazi wake na jamii nzima ya Kiislamu dua. Hili tunalolifanya hapa, uzinduzi wa mashindano ya usomaji wa Qur'ani kwa watu wenye ulemavu Tanzania, ni jambo kubwa sana, kwa sababu jambo hili linakwenda kuhamasisha vijana wetu wa Kiislamu wenye ulemavu kuona kwamba sasa na wao ni sehemu ya jamii na wanawajibika vile vile kusoma na kujifunza Qur'ani. Na pale wanapokuwa wamesoma na kujifunza Qur'ani, tunasema hiyo kwanza ni sadaka tujaria, lakini vile vile tunaamini kupitia kwenye Qur'ani hiyo hao watakuwa ni waladi swalihu yaduula, watakuwa ni watoto wema ambao watakokuwa wakiwaombea wazazi wao dua pamoja na Waislamu wengine. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana, lakini baada ya kusha kueleza hapa, naomba niliweke sawa kidogo. MC alinitambulisha kama ni naibu katibu mkuu, lakini ni mkurugenzi wa sera na mipango ofisi ya waziri mkuu na si naibu katibu mkuu. Naomba niliweke sawa hilo.
Kwa hiyo mama yetu Mama Lulida, Mwenyezi Mungu atakulipa mengi kutokana na hili ulilolifanya. Hili ni jambo kubwa sana, kama jinsi ambavyo wameeleza hapo awali, hatujawahi kuwa na jambo hili, lakini Mwenyezi Mungu amekuongoza, umeweza kutukusanya hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa mashindano haya. Nimeeleza hapa kwamba matokeo ya uzinduzi huu ni nini? Ni kuhamasisha jamii yetu ya wenye changamoto ya kimaumbile, ya ulemavu, na wao kushiriki katika mashindano, na mwisho wa siku tuweze kujenga kizazi ambacho kitakachokuwa kinaitangaza dini ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile na kuongoza umma wetu vizuri. Sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu na mimi kama mkurugenzi tunakupongeza mheshimiwa, na licha ya pongezi hizi tukasema basi na sisi tutumie muda mchache, japokuwa ni siku ya kazi, lakini kuonyesha uungaji mkono wetu katika jambo lako. Tutaendelea kufanya kazi pamoja katika kuhakikisha kabisa kwamba jamii yetu ya watu wenye ulemavu Tanzania inaishi katika mazingira mazuri na wanapata nafasi zote kama jinsi wanavyopata wengine. Baada ya kuyasema haya, natoa shukurani zangu nyingi sana kwa nyote mliohudhuria hapa, lakini vile vile pongezi kubwa zinakwenda kwa mama yangu, mjomba wangu, bosi wangu, kiongozi wangu. Ana vyeo vingi sana jamani, siwezi kuvimaliza vyote hapa. Ni jambo kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Na wale tuliopo hapa tuhakikishe tu kwamba mashindano haya basi yanafanyika kwa uzuri. Na leo hii tumeanza hapa, jambo hili sio dogo, ni kubwa, lakini tuweke lengo la kulipanua zaidi ili liwe kubwa zaidi. Leo tumefanya uzinduzi hapa Dodoma, tutakuja kufanya uzinduzi wa kitaifa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia huko mbele ya safari, na tunaweza hata tukawa na mashindano ya kidunia, umeona? Lakini mwanzilishi ni nani? Ni mama yetu Mama Lulida. Kwa hiyo mtu anaweza kuona ni shughuli ndogo, lakini hii wala si shughuli ndogo, ni shughuli kubwa. Malipo yake ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kutokana na matokeo ambayo tunatarajia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nikushukuru sana Alhaji Saidi Mabee. Kwa kweli leo viarabu vinapigwa tu hapa. Ofisi ya Waziri Mkuu inapigwa viarabu na ndo baraka zinapatikana humo humo. Baada yake sasa.